Russia yatungua droni 11 za Ukraine karibu na eneo la Crimea. Russia imesema imefanikiwa kutungua ndege 11 zisizo na rubani za Ukraine karibu na eneo la Crimea na nyingine mbili zilizokuwa zinaelekea Moscow. Wizara ya Ulinzi ya Russia imesema kwenye taarifa yao kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ya nchi hiyo imetungua droni 11 za Ukraine zilizokuwa zikiruka karibu na anga ya Crimea na nyingine mbili nje ya mji mkuu wa Moscow. Taarifa hiyo imefafanua kuwa droni mbili za Ukraine zimetunguliwa karibu na jiji la Sevastopol, pwani ya Crimea, na nyingine 9 zimesambaratishwa kupitia vita vya kielektroniki na zikadondoka kwenye Bahari Nyeusi. Huku hayo yakijiri, meya wa jiji la Moscow Sergei Sobyanin ametangaza habari ya kutibuliwa shambulizi jingine la drone dhidi ya mji mkuu wa Russia. Amesema alfajiri Alhamis vikosi vya ulinzi wa anga vimedungua droni mbili za kijeshi zilizokuwa njiani kuelekea Moscow. Mmoja ilitunguliwa kwenye eneo la Kaluga na nyingine karibu na barabara kuu ya Central Ring. Wakati huo huo, Dmitry Medvedev, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama wa Taifa la Russia, amesema kuwa nchi yake na vikosi vya jeshi vya kutosha kutekeleza majukumu yote ya operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Medvedev amesema kuwa nchi yake ina nguvu na uwezo wa kijeshi wa kutosha wa kutimiza malengo yote ya operesheni zake za kijeshi nchini Ukraine na kurejesha amani katika nchi hiyo kwa mujibu wa masharti yake, na kusisitiza kuwa maadui wote wa Russia katika nchi za magharibi watakandamizwa. Kwingineko, uamuzi wa Russia na Qatar wa kutumia sarafu zao za taifa katika miamala ya kibiashara umefanyika. Katika mwendelezo wa sera ya kufuta sarafu ya dola katika miamala ya kibiashara kati ya nchi mbalimbali, Qatar pia imeondoa matumizi ya dola katika mabadilishano yake ya kibiashara na Russia, ambapo biashara baina ya nchi hizo mbili sasa itafanyika kwa kutumia sarafu za taifa. Kuhusiana na suala hilo, balozi wa Russia nchini Qatar, Dmitry Dogadkin, amesema mabadilishano ya kibiashara kati ya nchi hizo mbili yanaendelea kustawi na kila upande unajaribu kuhakikisha unatumia sarafu yake ya taifa badala ya dola. Dogadkin amefafanua kuwa ushirikiano kati ya Moscow na Doha katika nyanja ya uwekezaji unaendelea kupanuka na biashara baina ya pande hizo mbili katika robo ya kwanza 2023 imefikia zaidi ya dola milioni 19. Suala la kutumia rubo ya Russia na riali ya Qatar katika biashara kati ya nchi hizo mbili lilijadiliwa katika mkutano kati ya waziri mkuu wa Russia Mikhail Mishustin na waziri wa mambo ya nje wa Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani mwezi Juni, na sasa imefikiwa hatua ya utekelezaji wake. Russia kwa kushirikiana na nchi nyingine nyingi duniani ilishaanza muda mrefu kuchukua hatua za kupunguza utegemezi wa dola katika miamala ya kibiashara. Hakika sera ya mashinikizo ya juu kabisa za Marekani kwa nchi zisizofuata sera zake na utumiaji vikwazo vya kiuchumi dhidi ya nchi hizo umezifanya nchi nyingi ziamue kutumia sarafu nyingine kama vile rubo na yuan katika miamala ya kibiashara baina ya pande mbili. Ukweli ni kwamba hatua ya Marekani ya kuitumia sarafu ya dola kama silaha siku zote imekuwa moja matatizo na vizuizi vikubwa vinavyokwamisha ustawi wa uuzaji bidhaa nje na miamala ya kimataifa kati ya nchi zisizofuata sera za Washington. Katika miezi hivi karibuni, sambamba na kuzuka vita kati ya Russia na Ukraine na kushadidishwa vikwazo dhidi ya Moscow, sera hiyo ya kuachana na sarafu ya dola imekuwa ikipewa uzito mkubwa zaidi na Russia, China na washirika wao wa kibiashara. Kwa hakika kutumiwa dola na Marekani kama silaha ya kifedha kumeongeza kiwango cha kukubalika na kueleweka udharura wa kutumia aina nyingine ya uwekezaji kupitia sarafu mbadala miongoni mwa nchi mbalimbali. Cedric Chehab, mtaalamu wa taasisi ya Fitch Solution, anasema nchi mbalimbali zitaweza kupunguza baadhi ya mashinikizo kwenye miamala ya kigeni kwa kuwa na rasilimali mchanganyiko za sarafu katika akaunti zao za fedha za kigeni. Ripoti za kimataifa zilizotolewa zinaonyesha kuwa mgao wa dola ambao katika mwaka 1970 ulikuwa ni asilimia 80 ya akiba ya kimataifa ulipungua hadi kiwango cha chini ya asilimia 58 ya hifadhi ya kimataifa katika mwaka 2022, ambacho ni kiwango cha chini zaidi katika miongo miwili iliyopita. Kuasisiwa kwa BRICS na kuvutiwa nchi nyingi kujiunga na jumuiya hiyo kumeendana na mwelekeo wa kutumia sarafu zingine katika mabadilishano ya kiuchumi kati ya nchi wanachama. Aidha, kusainiwa mikataba ya kibiashara pande mbili baina ya nchi mbalimbali kwa kutumia sarafu nyingine maarufu na sarafu zao za taifa katika miamala, hususan kwenye kipindi cha mwaka mmoja uliopita, kunaonyesha kuwa licha mashinikizo ya kila aina ya Marekani kwa mfumo wa biashara ya kimataifa sambamba na vitisho vyake vya kiuchumi, kwa kweli thamani ya dola inaendelea kupungua na nguvu zake za kiukiritimba zinaendelea kutoweka. Andrei Konstin, mkuu wa benki ya VTB nchini Russia, anasema kuhusiana na suala hili kwamba kipindi kirefu cha kihistoria cha ukiritimba wa sarafu ya dola Marekani kinakaribia ukingoni. Ukweli ni kwamba mabadiliko katika mfumo wa dunia hayatokei katika upande wa kisiasa pekee, bali yanashuhudiwa pia katika upande wa kifedha na kiuchumi, mabadiliko ambayo kutokana na Marekani kuitumia dola kama silaha katika mfumo wa biashara ya kimataifa yanaonyesha kuwa yatakuwa na madhara kwa nchi hiyo na mwelekeo wake ni wa kuhitimisha ukiritimba wa sarafu ya dola duniani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa wacha nikupeleke katika uwanja wa kivita nikupe ripoti ya yale ambayo yanaendelea kujiri huko. Makundi ya mashambulizi ya Urusi yaliboresha msimamo wao wa kimbinu na kuzima mashambulizi manne ya jeshi la Ukraine na kukabiliana na mashambulizi katika eneo la Kupiansk katika siku iliyopita kwenye operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Ijumaa. Msemaji huyo alisema katika mwelekeo wa Kupiansk, timu za mashambulio za kundi la vita vya magharibi zikitumia matokeo ya mashambulio ya anga na risasi ziliendelea na shughuli za kukera pande zote na kuboresha msimamo wao wa busara katika maeneo karibu na makazi ya Olshna na Pershotravnovoy katika mkoa wa Kharkov. Pia anasema ulinzi mkali ulifanikiwa kurudisha nyuma mashambulio manne na mashambulizi ya kukabiliana na vitengo vya jeshi la Ukraine la 32, 41, 44 na 67 kwenye maeneo ya karibu na makazi ya Novoselovskoye katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Sinikovka katika eneo la Mankovka kwenye mkoa wa Kharkov. Jenerali huyo pia anaripoti wanajeshi wa Ukraine walipoteza zaidi ya wanajeshi 165 na magari mawili ya kivita pamoja na mtambo wa AN-TPQ-50 uliotengenezwa Marekani katika mwelekeo wa Kupiansk. Vikosi vya Urusi pia vimezima mashambulizi mawili ya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman na kuwaondoa takriban wanajeshi 115 wa Ukraine. Vile vile vikosi vya Urusi viliwaondoa takriban wanajeshi 180 wa Ukraine kwenye eneo la Donetsk. Vikosi vya Urusi pia vilizuia mashambulio matano ya vikundi vya shambulio la 10 la jeshi la Ukraine la shambulio la anga la 79 na askari wa miguu 59 na vikosi vitatu vya tanki karibu na makazi ya Nevelskoye, Belogorovka, Staromikhailovka, Moloilinovka na Vesioloe katika Jamhuri ya Donetsk. Mwelekeo Donetsk kwenye muda wa saa 24 zilizopita, jenerali huyo aliripoti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Joe Biden asema China iko taabani kiuchumi. Rais wa Marekani Joe Biden Alhamisi aliitaja China kama bomu litakalolipuka muda wowote kwa sababu ya changamoto zake za kiuchumi na kusema nchi hiyo ipo katika matatizo kwa sababu ya ukuaji dhaifu. Anasema wamepata matatizo fulani. Hiyo sio nzuri kwa sababu wakati watu wabaya wana shida hufanya mambo mabaya, Biden alisema katika kampeni ya kisiasa huko Utahi. Matamshi ya Biden yalikumbusha maoni yake aliyoyatoa kwenye harambee nyingine mwezi Juni alipomtaja Rais Xi Jinping kama dikteta. China iliyataja matamshi hayo kuwa ni uchochezi. Maoni hayo yalikuja muda mfupi baada ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kukamilisha ziara yake nchini China iliyolenga kuleta utulivu wa mahusiano ambayo Beijing ilieleza kuwa yalikuwa katika kiwango cha chini kabisa tangu mahusiano rasmi yalipoanzishwa mwaka 1979. Sekta manunuzi ya China ilianguka katika mfumuko wa bei. Huenda China inaingia katika enzi ya ukuaji mdogo wa uchumi na kudorora kwa bei tofauti na mfumuko wa bei mahali pengine ulimwenguni. Marekani, nchi yenye uchumi mkubwa zaidi duniani, imepambana na mfumuko wa bei na kuona soko la ajira lenye nguvu. China iko taabani, Biden alisema Alhamisi. Alisema hataki kuiumiza China na alitaka uhusiano wa kimantiki na nchi hiyo. Biden Jumatano alitia saini agizo kuu ambalo litazuia uwekezaji mpya wa Marekani nchini China katika teknolojia nyeti kama vile chipu za kompyuta. China ambayo ina uchumi wa pili kwa ukubwa duniani ilisema ina wasiwasi mkubwa na agizo hilo na ina haki ya kuchukua hatua. Kwingineko, hatua za Marekani dhidi ya China zinaonyesha kuwa nchi hii ndiyo chanzo kikubwa zaidi cha ukosefu wa utulivu duniani. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amesema katika mkutano na waziri mkuu wa Singapore Lee Hsien Loong. Anasema Marekani inatupilia mbali kinyago cha ushindani wa haki inapozilazimisha nchi nyingine kujihusisha na ulinzi wa upande mmoja dhidi ya China. Vitendo hivi vitadhoofisha tu imani kwa Washington na kuuthibitishia ulimwengu kwamba Marekani imekuwa sababu kubwa ya ukosefu wa utulivu hivi leo, na kuongeza kuwa Marekani inatupilia mbali sura ya ushindani wa haki inapolazimisha nchi nyingine kujihusisha na ulinzi wa upande mmoja dhidi ya China. Wang Yi alinukuliwa akisema na tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya China. Wang Yi atazuru Singapore, Malaysia na Cambodia kuanzia Agosti 10 hadi 13 kama ilivyobainishwa awali na Wizara ya Mambo ya Nje ya China. Nchi za kusini mashariki mwa Asia Zinashiriki kikamilifu katika miradi ya mpango wa ukanda mmoja, njia moja. Singapore, Malaysia na Cambodia ni washirika muhimu ambao China inaendeleza ushirikiano wao. Wacha nikupeleke kwa taifa la Marekani. Huko nimepata ripoti kutoka Paris Today inasema kujinyonga ndiyo sababu ya pili kuu ya vifo nchini Marekani. Takwimu za karibuni kabisa zilizotolewa na serikali ya Marekani zinaonyesha kuwa kesi za watu wanaojinyonga na kujikatishia maisha kama nchi hiyo ya magharibi inavyojilabu kuwa na maisha bora duniani zilivunja rekodi mwaka 2022, kiasi kwamba kujiua kumeshika nafasi ya pili ya sababu za vifo nchini humo. Ongezeko la vitendo vya watu kujinyonga na kujitakatishia maisha ndiyo dagadaga na wasiwasi mkubwa wa kitaifa nchini Marekani, kiasi kwamba takwimu za madaktari nchini humo zinaonyesha kuwa kujinyonga ni sababu ya pili kuu ya vifo kwa watu wa umri wa kuanzia miaka 5 hadi 24 nchini humo. Tukumbuke kuwa Marekani ni nchi ambayo inajigamba kuwa wananchi wake wana matumaini makubwa ya kuishi maisha raha na anasa. Shirika la habari la Reuters limemnukuu waziri wa afya Marekani Xavier Becerra akitoa takwimu za kutisha zinazoonyesha kuwa kati ya kila Wamarekani 10 hadi 9 kati yao wanaamini kwamba Marekani imetumbukia kwenye mgogoro mkubwa wa maradhi ya kiakili na kisaikolojia. Takwimu mpya za vitendo vya kujitakatishia maisha nchini Marekani ni ushahidi wa wazi wa uhakika huo. Kwa upande wake, kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa cha Marekani kimetangaza kuwa zaidi ya nusu ya kesi 50,000 za kujiua zilifanyika kwa kutumia silaha moto nchini Marekani mwaka 2022. Takwimu za kituo hicho zinaonyesha kuwa mwaka 2021 kulirekodiwa kesi 48,183 za watu kujiua huko Marekani, takwimu ambazo bila shaka yoyote haziakisi kiwango halisi cha kesi hizo, na ni wazi kwamba idadi ya watu wanaojiua nchini Marekani ni zaidi ya hiyo inayotolewa na taasisi rasmi za serikali. Vifo hivyo havijumuishi mauaji ya kiholela ya watu wasio na hatia yanayofanyika kila siku nchini Marekani kwa kutumia silaha moto na ambayo yanafanywa na watu waliochoshwa na maisha. Kwa miaka mingi sasa, sehemu kubwa wa Marekani wanalalamikia uhuru wa kumiliki na kubeba silaha kiholela nchini humo, na wamekuwa wakitilia mkazo mno kurekebishwa sheria hiyo. Lakini makundi yenye nguvu na yanayofaidika mno na uuzaji silaha hadi sasa yamekuwa kikwazo kikubwa cha kupasishwa sheria kudhibiti matumizi na ubebaji silaha kiholela huko Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.